Kupongeza uongozi wote wa Wizara ya Elimu, management ya Wizara ya Elimu, lakini pia ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kuendelea kuhakikisha kuwa mikakati tuliyojiwekea kwa pamoja katika kutekeleza sera ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo 2023 pamoja na mitaala iliyoboreshwa katika ngazi ya elimu kuanzia ngazi ya elimu ya awali hadi vyuo vya ualimu kupitia miradi mbalimbali iliyopo katika sekta ya elimu inatekelezwa kama ilivyokusudiwa na kuleta matokeo bora ya ujifunzaji kwa mwanafunzi. Hii ni zaidi kuwa mafunzo haya yataimarisha uwezo wa udhibiti ubora wa shule, kwa kuwa ninyi mtaenda kuwa wawezeshaji wa kitaifa katika ofisi zenu baada ya mafunzo haya, ili kuimarisha utendaji wa kazi na kuleta matokeo chanya katika kusimamia utoaji wa elimu bora nchini. Mnajua tuna wathibiti ubora zaidi ya 1700 na hapa tuko baadhi. Mtakapotoka hapa mnatakiwa mwende muwawezeshe pia wenzetu walioko ofisini. Pata kipindi, muombe W1 ndani ya ofisi yako, waelezee wenzako mafunzo haya tumeyapata, ni maeneo gani ambayo tunategemea tuyaweke vizuri, ili mpangilio wetu wa kazi tuende nao pamoja. Usifike kule ukasema nimejifunza mimi, wewe kaa kivyako, kila mtu ashike lake, mimi ndo amali. Ukiogopa kwamba kuna siku tutaita watu wengine kuja kwenye mapana, utaitwa, lakini hakikisha na wenzako wanajua. Hiyo itakusaidia wewe katika utoaji wa taarifa kusaidiana na maafisa wenzako ndani ya ofisi moja. Ni kuwa na utaratibu na uratibu wa pamoja katika kutekeleza kazi ya udhibiti ubora wa shule kuanzia ngazi ya halmashauri hadi wizara. Aidha, wizara inatarajia mafunzo haya yawe endelevu na yenye tija. Mafunzo haya tunategemea yawe endelevu na yenye tija. Kwa hiyo tutakapoenda kufanya kazi hii vizuri ya tathmini, tutakapoona utekelezaji wa elimu ya amali, mtaala ulioboreshwa, tukaja na ushauri, lazima tukae tena tufanye tathmini ili tuone ni maeneo gani ya kufanyia marekebisho. Hivyo mafunzo haya ni hatua muhimu katika jitihada za serikali kuboresha elimu nchini, kuimarisha udhibiti ubora wa shule, kutasaidia kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia ili kupata matokeo bora ya ujifunzaji. Hali hii itasaidia kufikia dira ya taifa ya maendeleo ya 2025 pamoja na ajenda ya dunia ya maendeleo endelevu ifikapo mwaka 2020 na 30. Aidha, mafunzo haya yatatoa mchango mkubwa katika kufikia mipango ya kitaifa na kimataifa. Serikali imeendelea kuchukua hatua kadhaa za kuboresha utoaji wa elimu katika maeneo mawili ya elimu ya jumla pamoja na elimu ya amali. Hii ndiyo sababu ya mikakati ya kujenga vyuo vya ufundi na ufundi stadi nchini. Kwa mantiki hiyo, serikali itaendelea kufanya jitihada za kuboresha mazingira ya utoaji wa elimu kadri rasilimali zinavyopatikana ili kuzalisha vijana wenye uwezo unaohitajika kitaifa, kikanda na kimataifa. Serikali inaamini kwamba mafunzo haya yatasaidia kuimarisha utendaji kazi wenu ninyi wathibiti ubora wa shule. Pamoja na mambo mengine, ni mategemeo pia ya serikali kuwa baada ya mafunzo haya mtafanya mambo yafuatayo kwa usahihi na weledi ili kuinua ubora wa elimu nchini. Moja, kuwawezesha wenzenu katika ofisi za udhibiti ubora pamoja na viongozi wa shule ili wawe na ufahamu na elimu ya amali. Nitauliza kwa W1 wote nchini, wale waliokuja kwenye mafunzo Arusha wamepata dakika za kufundisha na kuelekeza kwenye ofisi zenu, ili nihakikishe kwamba nchi nzima mafunzo haya yamewafikia. Fuatilia ufundishaji na ujifunzaji na utekelezaji wa upimaji wa tathmini ya elimu ya amali. Hii kusimamia misingi ya uongozi na utawala bora katika shule ili kuboresha utoaji wa elimu ya amali. Tunajua moja kati ya misingi ya ubora wa elimu ni pamoja na uongozi ulio bora. Sawa, mazingira bora ya miundombinu, upimaji wa mtaala na utekelezaji wake, lakini pia kuhakikisha kwamba uongozi wa shule unakuwa na utawala ulio bora. Tusiangalie tu ufaulu, wani za kutosha, watoto wamefaulu wote, lakini masuala mengine hayazingatiwi. Lazima uongozi wa shule uwe na utawala ulio bora.
Jambo jingine ni kuandaa na kusimamia utekelezaji wa mpango wa jumla wa maendeleo ya shule. Serikali inategemea kuwa baada ya mafunzo haya uwajibikaji utaongezeka. Hayo ndiyo matumaini ya serikali, kwamba baada ya mafunzo haya uwajibikaji wetu unakwenda kuongezeka, ambapo ninyi kama wasimamizi mtaleta chachu kwa walimu, kwa wanafunzi na jamii katika kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji.
Mafunzo haya kwa ajili ya kuwajengea uwezo wathibiti ubora ili kutathmini shule zenye masomo ya amali. Na tunajua amali zimetoka VETA, zimetoka wapi kule NACTVET kwa kiasi kikubwa. Wangeweza NACTVET wakafanya hiyo kazi wao wenyewe, lakini ilionekana sasa ni vizuri tukafanya sisi ambao kwa mujibu wa sheria ndio tuna mamlaka na elimu ya sekondari. Kwa hiyo mna kazi kubwa ya kujifunza vizuri mtakapokuwepo hapa, ili muende mkadhibiti vizuri hii elimu ya amali sekondari itakapokuwa inatolewa. Tutakuwa na kazi kubwa kwenye amali kwa sababu ni kitu kama kipya hivi kinaanza hapa na pale, kutakuwa na changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo hapa tupo hapa kujengeana uwezo. Ikitokea changamoto hii tutaikabili vipi? Ikitokea hiki tutakwenda namna gani? Kwa hiyo wizara ilipanga ikasema hawa wanaweza kwenda kutufanyia hizi kazi. Wapo maafisa kutoka Wizara ya Elimu, ofisi ya Kamishna wa Elimu waliobobea kwenye kitu hiki watawapitisha. Wapo kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania TET, wawezeshaji mahiri sana. Wapo kutoka NACTVET ambao ndio wenye kazi wenyewe, watatupitisha vizuri zaidi. Wapo VETA watatupitisha zaidi kwenye hizi mada zetu zote ambazo tunatarajia kwenye hizi siku tutakazo kuwepo mahali hapa tuweze kuzipitia, ikiwemo mpangilio na maudhui ya mtaala wa amali katika sekondari hizo, utekelezaji wa sera ya elimu ya mwaka 2014 toleo la 2013, fani za amali zinazofundishwa katika shule za sekondari zenye mkondo wa amali, fani gani ziko nyingi sana, nafikiri mtapitishwa zote mzielewe vizuri. Masomo yatakayofundishwa katika mkondo wa amali ni yapi, mtapitishwa au mmeshaanza kupitishwa tayari. Utaratibu wa kusajili shule za sekondari za amali, tuzisajilije shule kwa sababu zinaanzia usajili unaanzia kule kwetu tuliko, na nyie ndio mtakuwa machampion katika eneo hilo wakufunzi au wathibiti ubora wa amali.